E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wasafi Media. Wasafi Media kwenye peji yao ya Instagram, kupitia peji yao ya Instagram, Wasafi FM na Wasafi TV wame posti bwana hapa, wamemposti Aaliyah. Wamemposti Aaliyah ambapo wao wamemposti kwa nia njema tu ya kuambia mashabiki zao kuwa Aaliyah bwana yuko mjengoni, yuko mjengoni kukimbiza katika kipindi chake cha The Switch ye pamoja na wenzake. Sasa tunafahamu kila ambacho kilitokea siku ya jana mpaka leo, bifu bado linaendelea kati ya Diva the Boss pamoja na watangazaji wa pale Wasafi, kwa sababu Diva the Boss yeye kajitoa, ameacha kazi pale. Kwa hivyo Diva the Boss anasema wamemuundia vikao na kuanza kumshambulia kupitia mitandao ya kijamii pamoja na kwenye radio yao ya Wasafi, kisa yeye kaacha kazi. So wanamshambulia kile kwetu. Tunaona kina Juma Lokole na wengine. Sasa siku ya jana Diva the Boss bwana akamwataki Aaliyah kwa dai kwa kuanika mambo mazito sana kuhusu Aaliyah, kidai kwamba Aaliyah analalamikaga kila siku kwamba bwana ye hapendwi na Diamond, amechoka kujipendekeza, amechoka kila siku kumbembeleza bwana, amuonesha mapenzi, lakini ndo hivyo bwana anampenda tu Zuchu na sio yeye. Hayo ni malalamiko ambayo Diva the Boss jana aliweza kuyatoa kuwa Aaliyah bwana kila siku itwayo leo waga analalamika. Lakini pia akidai kuwa Aaliyah hata wenzake wakishaondoka pale kwenye vipindi vyao pale Wasafi Media Headquarter, ye waga anabaki kumsubiria Diamond, anapigwa na baridi kali, anamsubiria Diamond, lakini Diamond unamkuta yuko busy na Zuchu aisee. Aaliyah anakaa pale anapigwa baridi mpaka Diva the Boss anasema kuwa waga anamuuliza, we mbona unakuwa hauendi nyumbani kwa wakati? Kumbe bwana anakuwa anamsubiria Diamond aisee. Mtoto wa kike anasumbuka kweli kweli kupambania penzi lake. Sasa Wasafi leo baada ya kuwa wamemposti Aaliyah, muonekano wake huu sasa ndo wamemponza. Huu muonekano ambao Aaliyah bwana leo kauvaa huu, na hapa Wasafi kuwa wamemposti, wamemponza Aaliyah aisee. Leo kavaa nguo fulani hivi, skafu kama unavyomuona, kofia yake, miwani na sweta. Sasa kwenye hili sweta hili, hapo ndipo mambo yamekuja kuharibika. Kwenye hili sweta ambalo kalivaa Aaliyah pamoja na hii skafu, ambapo watu wamemshambulia, hasa wale timu Zuchu, wanadai kwamba Aaliyah leo mjengoni pale ndo hataondoka kabisa, ameenda kikazi kumsubiria Diamond. Kwamba bwana katika kujikinga, harakati za kujikinga na baridi, leo Aaliyah kavaa sweta, kavaa skafu, kavaa kofia ili mradi asipigwe na baridi wakati akiwa anamsubiria Diamond. Sasa mimi nisome ngeje sana, tusome maoni ya watu. Huyu hapa anasema wamesema leo umevaa sweta kabisa ili getini usisikie baridi, alafu kaka hakutaki eti. Wamesema leo umevaa sweta kabisa ili getini usisikie baridi, alafu bwana hakutaki eti. Huyu anasema getini gani tena jamani? Yani bando kukosa bando siku mbili tu, sijui dunia nzima inaendaje. Huyu akaja akasema kweli kabisa. So huyu hapa amepitwa, haelewi nini kinazungumziwa. Huyu anasema kitu kimoja ambacho nakijua ni kwamba Zuchu ni natural pretty. Natural pretty. Anasema na amepata mwanaume anayempenda kweli kweli. Kitu kimoja tu ambacho najua ni kuwa Zuchu ni natural pretty na amepata mwanaume anayempenda kweli kweli. Huyu akaja akasema kwani umeulizwa au shobo tu? Nyie timu Zuchu mna nini nyie? Huyu akaja akasema we nani au AI? Huyu akaja akasema mtahangaika sana kwa sababu kwamba nyoo nyie anasema nyoo wote ni wazuri, pua kama ngamia wa Saudi Arabia. Huyu akaja akasema kuwa wanaokaa kwa geti na baridi ndo wanahangaika, mbona pambe tu huku kwengine tunatamba na bwana yetu.
So hawa ni timu Zuchu hapa, naona wanajaribu kupambana na timu Aaliyah ambao wanadai kuwa wote ni wazuri, hakuna binadamu mbaya hapa duniani. Huyu anasema leo naona umevaa sweta kabisa, umevaa vizuri, hutosikia baridi kwa geti. Kwamba bwana Aaliyah atakapokuwa anamsubiria Diamond Platnumz pale getini, wakati wenzake wameondoka, ya anakuwa anapigwa na baridi pale kumsubiria Simba, kumsubiria bwana, leo hatasikia baridi. Huyu akacheka kweli kweli na kusema da. Huyu anasema kwamba chezea wewe, anasema huyu tukimchekea ataenda mpaka nyumbani kwake kukaa getini. Huyu anasema kaa jamani. Huyu akaja akasema nimecheka kama fala. Huyu akaja akasema hebu muacheni jamani, kwa sababu kwamba hakuna siku atapata, hakuna siku itapita, kwamba hakuna siku itapita. Aaliyah ni kisu. Okay. Huyu akaja akasema leo hakuna kupigwa baridi, anasema ni kusubiria Simba la Masimba Dangote, sababu umevaa sweta na kitambaa cha kujifunikia kichwani mwaya. Kacheka kweli kweli. Leo hakuna kupigwa baridi, ni kumsubiria Simba la Masimba Dangote, sababu umevaa sweta na kitambaa cha kujifunikia kichwani mwaya. Huyu akaja akasema acha kabisa. Huyu akaja akasema ila filter, kaweke moja ya kucheka. Kwa sababu kwamba weka na wewe filter bwana, sikuone kama utakuwa mzuri kama Aaliyah nyo. Huyu akaja akasema what happened? Anasema I don't understand you. Kwa sababu kwamba ana uzuri gani bwana, sura kama kinyanya cha majimaji. Huyu akaja akasema Diva akasema eti Wasafi huyo unaita mzuri anaitwa haya bwana eti Makalio Bampa. Makalio Bampa. As Diva the Boss anasema Aaliyah akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda, mbele na nyuma hapajulikani, nyuma ni wapi, mbele ni wapi. Du, Diva the Boss